Wataenda kuwaonyesha kidogo yale walifanya jana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sikiliza, mwashangaa kina nani? Ni Neema na wa pamoja na wana Sunday School kutoka kanisa la Keera. Tupo tayari kukariri maneno ya kichwa. Karibuni.
21 mstari wa kwanza na wa pili unasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Memory verse comes from the book of Romans chapter 12 verse 10. It says, love one another warmly as Christians and be eager to show respect for one another.
From the book of Philippians chapter 4 verse 4, it says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Say amen.
Amen. Our memory verse comes from the book of John chapter 3 verse 16. It says, for God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. Say amen.
Amen.
Era AIC, ready to present to you a song. Welcome.
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda. Mungu wetu ni mwenye nguvu, anayeweza kutuokoa. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda. Anayewaponya viwete, anayewaponya vipofu, ni mkombozi wa wote, kiongozi wa maisha yetu, aliyeumba vitu vyote, na yeye ndiye mtakatifu, yeye ni mwanzo na tena mwisho, yani ni Alfa na Omega. Mmesikia habari za yule mwanamume, sikia matendo yake yanavyotisha. Tumesikia habari zangu enzi na enzi, tumesikia ukuu wa jina lake takatifu.
Wateja wake, muuzaji pamoja na wateja wake. Baadaye tunaona mwajiri pamoja na nguruwe zake. Yes. Sasa tunaenda kumuona mtoto mdogo akienda kwa mzazi kuomba mali.
Shikamoo baba. Baba, naomba unipe sehemu ya mali yangu.
Wewe bado mdogo, unachukua wapi mali?
Baba, naomba unipe sehemu ya mali yangu.
Wewe bado mdogo.
Baba, naomba unipe sehemu ya mali yangu.
Kampe. Manaka nazidi kunidanganya.
Wakati tumeona mtoto mdogo amepewa mali yake, sasa tukisake wakienda kujivinjari ni kwa ajili ya mali.
Waita, leta vinywaji na chakula. Ni zetu. Zetu zetu. Zetu zetu.
Wakati tumemuona imeisha yote, sasa tunaenda kuona mtoto mdogo akienda kutafuta kazi ni kwa ajili ya kupata riziki.
Odi,
Karibu.
naomba unisaidie na kazi.
Kuna kazi ya kulisha nguruwe.
Naweza.
Lakini ile chakula yenye zinakula ndio utakuwa ukikula.
Hamna shida.
Ndio muonyeshe.
Ndio hizi nguruwe za bosi, na mzilinde vizuri.
Tunaona mtoto mdogo anaendelea kusumbuka ni kwa ajili ya kuchunga nguruwe.
We, nimeteseka sana. Na baba anafanya kazi nyumbani ambao wanamfanyia kazi na kula kushiba. Mbona mimi nateseka hivi? Nalisha nguruwe bila hata chakula, bila hata malipo. Hebu ngoja nifunge safari kwenda kwa baba.
Anataka kurudi kwa mzazi. Huyo anayekuja ni kama baba alimuona kwa umbali.
Yule mtoto wangu.
Baba, naomba unisamehe. Nimekosa mbele zako na mbele za Mungu pia. Baba, naomba unisamehe unifanye hata mjakazi wako ili nipate hata chakula baba. Naomba unisamehe.
Amuka nibaa kusamia bado. Kaleteni nguo mkamvalishe, manake nguo zitanifurahisha. Kaleteni mbuzi. Linda yeye.
Tunapoendelea hivi,
Mfanyikazi, ni nini kinaendelea? Mziki ni ya nini?
Mvulana wenu aliyepotea amerudi.
Amerudi na alichukua mali yake yote.
mtoto mkubwa amekasirika, wengine wanaendelea kusherehekea nyumbani. Yes. Yes. Songa mbele, tujipange, tujipange, tujipange.
Tena. My name is Shalini Ozaliko. Mimi nilikuwa kama rafiki.
Praise God. Praise God again. My name is Aaron Auto. Mimi nilikuwa nguruwe.
Praise God. Praise God again. I was acting like the father of the lost son.
Praise God. Praise God once more. My name is Charles Matiabi. Nilikuwa mwajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nilikuwa na act kama bodyguard. Kevin Marek.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe again. Mimi nilikuwa na act kama msaidizi wa mwajiri.
Praise God. Praise God again. Nilikuwa kama rafiki.
Praise God. Praise God again. Mimi nilikuwa na act kama brother ya bwana mpotevu.
Praise God. Praise God again. Mimi nilikuwa na act kama rafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nilikuwa naigiza kwenye muuzaji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe again. Mimi nilikuwa nguruwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ndo nilikuwa naigiza kama mwanampotevu.
Praise God again. My name is Ivone Ondo. I act like the friend of the lost son. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nilikuwa na act kama muuzaji nauza kamnyweso.
Praise God again. My name is Neema. I act like a friend of lost son.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nilikuwa na act kama muuzaji.
Praise God. Praise God again. Nilikuwa na act kama muuzaji mwenye alikuwa anauza kamnyweso.
Praise God. Praise God again. My name is Chantal Thomas. I was acting like nilikuwa na act kama muuzaji.
Hi church. Mimi nilikuwa na act kama rafiki ya the Lord's son.
Praise God. Praise God again. Nilikuwa kama waiter.
Praise God. Praise God. Praise God. Nilikuwa na act kama rafiki.
Aha. Sisi ni wana Sunday School kutoka kanisa la Keera. Tumemaliza. Kwisha.
Maandiko yetu ya siku ya leo yanaenda kutoka katika kitabu cha Genesis chapter 1 verse 3. Genesis chapter 1 verse 3. Omochakano eyemo isato. Na nitasoma kwa lugha ya Ekegusii, baadaye nisome kwa lugha ya Kiswahili. Nitasoma katika jina la Yesu. Nyasaye agateba, tiga oborabu bobeo, na oborabu bokabao. Nyirore, Nyasaye agateba, tiga oborabu bobeo, na oborabu bokabao. Saidia Kiswahili. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nirudie, Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Na hayo ndiyo maandiko ya siku ya leo.
Yako iko kwa simu, nambari ndio hii 0725818775, 0725818775. So na hapa mbele kuna
Wewe ndiye tegemeo letu, kimbilio letu na ngao yetu. Ndio maana tumenyenyekea chini ya miguu yako ili wewe ukainuliwe. Ninakushukuru, ninakuinua, ninalibariki jina lako ambalo ndilo jina linafaa kuinuliwa na kubarikiwa. Nakushukuru ni kwa ajili ya baraka ya ibada ambayo umetujalia siku ya leo. Umbali huu ni kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako. Mbele zimetolewa na wana wako. Hakika Bwana wamejitoa kwanza wao wenyewe, ndiposa wakatoa dhabihu zao. Kupitia hizi dhabihu Bwana, natamka baraka juu ya mayonjo wakapate kupona. Walio chini Bwana wapate kuwainua. Wabariki wa mama, wabariki wazee, wabariki wachungaji ambao tuko pamoja na wao, wabariki vijana wa kiume na wabariki wana wa Sunday School. Bariki viongozi wanapoendelea kusukuma kazi yako. Tuendeleapo na ibada zetu Bwana, bado tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako. Enenda pamoja nasi hadi tamati. Tutakapotamatisha vema, jina lako lipewe sifa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Sijui ni gani. Tusimame. Tukimaliza hapo, mchungaji atachukua nafasi kutoka hapa na sisi tutaenda hapo mbele. Vipindi zingine ataendesha amalize. Tusimame sisi wote.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Najaribu kuenda haraka. Acha nimtambue kasisi ambaye tuko pamoja na yeye, ambaye ni Kefa, atusalimie. Alafu mama watoto huko utapewa nafasi baadaye. Mama watoto utapewa nafasi baadaye, alafu tusalimie. Kasisi, tusalimie na uniombee ninene.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni mwema kila wakati, mwaminifu, ametupa nafasi, tuko kwa ajili yake. Let's pray. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema tangu mwanzo, na yote uliyoyafanya yanafaa mbele zako. Tunaposikia neno lako, nena na maisha yetu, tumia mtumishi wako kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa neno la Mwenyezi Mungu mahali tulisomewa asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ni wa 3. Harusi bado iko na kuna ingine niliambiwa ikiwa tayari tutaenda huo mwezi wa 12. Muendelee kuiombea hiyo. Mungu akasema iwepo nuru, nayo nuru ikawepo. As from the beginning, the word of God carried power and authority. As from the beginning, the word of God carried power and authority. And when God spoke, creation responds. And even the impossibilities turns to possible ama reality. Korwa omochakano ring'ana ria Nyasaye nigo ribogoreti chinguru n'okobua. Nekero Yesu gose Omonene akwanire, nonye n'obotongi nigo bogokoreka. Nonye n'ebisinyete igo bikonyarekana. Nayo ni maneno ambayo Mungu aliyasema yeye mwenyewe. Ndio maana akasema iwepo nuru na nuru ikawepo. Hayo ni maneno ya mwanzo mwanzo, wakati Mungu aliumba, alikuwa anaumba ulimwengu. Akasema nuru iwepo, na wakati huo kulikuwa na giza. And that is even why we see in the book of Hebrews chapter number 4 verse 12, inasema the word of God is active, is living, is powerful. Every word that proceeds from the mouth of the Lord is living, is active, has power, has the authority to us. Yale maneno ambayo yalitoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu yako hai, yako na nguvu, yako na uwezo, yako na mamlaka kwetu sisi. Na hakuna neno ambalo litamrudia. To give some three examples that God said to us. Amang'ana akorwa ase omonwe bw'Omonene are ne chinguru, are n'okobua, abogoretie obogima bwao, abogoretie obomoyo, abogoretie chinguru chinene. Naki ekogera ase egetabu eki twatebu kia Hebrews, ring'ana ri'Omonene rire moyo, origotorana, orikonacha chinsemo chionsi. Mliona wana wetu wakifanya mchezo, ulisoma nini hapo?
Hata kama umeenda mbali, umekosea, wewe rudi tu. Mungu bado anakuita, anakuhitaji. Na kuna kusamehe, kuna kusamehe. Kubali kuwa mtu wa kusamehe. Mifano ambayo Mungu alisema yeye mwenyewe, kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Hayo ni maneno Mungu aliyasema. Mungu akisema kitu kwako, lazima hicho kitu kitatendeka. So you have to be very careful. Ukisoma mstari wa kwanza bado ni Mungu ananena na anaongea kwenda kwa Abrahamu. Abrahamu hayuko sasa, ni mimi na wewe ndio tuko Abrahamu. Akamwambia, mimi nitakufanya taifa kubwa, nitakubariki, nitalitukuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Hayo ni Mungu ananena yeye mwenyewe. Kwa kinywa cha Bwana liko na nguvu, liko na uwezo, liko na mamlaka. Tusilichukulie tu hivi hivyo. Pale namwambia nitawabariki wale wanaokubariki, na yeyote akulaanie nami nitamlaani, na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Hapa na unanilaani, na mimi ni mteule wa Mungu, ama wewe ni mteule wa Mungu, ninakulaani nami Mungu atanilaani. Kwa hiyo maana Mungu ananena na mtumishi wake ambaye ni Abrahamu, anamwambia Ibrahimu alikuwa mteule wake, alikuwa ni baba wa imani, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtegemea Mungu. Ndio maana akamwambia ondoka uende, atakaye kulaani nami nitamlaani, atakaye kubariki nami nitambariki. Kubali kuwa baraka kwa mtu mwingine, pia utabarikiwa. Si tumeona mfano mmoja, Mungu ambaye alisema kwa Abrahamu. Mwingine tuende kwa hicho kitabu sura ya 18 mstari wa 12, 15. Wakati Mungu alikuwa ananena na Ibrahimu na mke wake, mke wake alikuwa, Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu na mke wake alikuwa kando, alikuwa anayasikia. Na Mungu bado anataka kutimiza ile ahadi ambayo alimwambia, nitakubariki, akubarikio nami nitambariki, akulaanie nami nitamlahani, nawe nitakufanya taifa. Ameanza kumubariki kupitia yeye mwenyewe awe taifa. Akamwambia wakati kama huu, mwaka kama huu, nitakujalia mtoto. Sara alipuuza. Kama vile leo tunaweza puuza maneno ya Mungu. Mungu akinena, saa zingine tunapuuza, tunaona ni mchezo mchezo. Sara aliona ni mchezo mchezo. Hivyo Sara alipoambiwa maneno kama hayo akaanza hivyo, Sara akacheka kimoyomoyo alipokuwa akiwaza, baada ya mimi kuwa mkongwe hivi na bwana wangu amezeeka, je, nitaweza kufurahia jambo hili? Hata kama Mungu amesema nitabarikiwa, taifa litabarikiwa kupitia kwangu, inawezekanaje Vile nimezeeka, haijalishi yale ambayo unayapitia yamefika kiwango gani. Terikobwati ng'aki ayomwetire emechando obwate amariga kwarerire nechingaki ching'ana ng'aki chikorera akini ekero Omonene akwanire okwanire ring'ana erio igo rire nechinguru rire n'obomoyo rire n'okuru. Sara akapuuza, akaanza kujiuliza, akaanza kucheka, hili kweli litawezekana? Na pale tuliona neno la Mungu, maneno ya Mungu ambayo aliyatamka yako na nguvu, yako na uwezo, yako na mamlaka, yako hai na lazima yatendeke. Hapo ndio tupo sasa. Mungu akisema munitumikie, munifanyie kazi. Ukiombewa hapa mbele, hata kama ni mchungaji, watoto wanaombewa. Yaani mnaanza kuchukulia, sio hawa, tunaanza kuchukulia tu hivi hivi, huyo kama ameomba hii itawezekana kweli. Unaanza tu kufikiria tu hivi hivi, kumbe ni maneno ya Mungu. Kumbuka maneno ya Mungu yako na nguvu na uwezo na mamlaka na yako hai. Hakuna neno ambalo litamrudia bure. Mfano mwingine, kitabu cha Kutoka. Na hapo ndio shida iko, na hapo ndio Mungu aliongea maneno makali na magumu na ya kuua. Na mwanzo tumeona kwamba neno ambalo linatoka kinywa cha Bwana liko na nguvu, liko na uwezo, liko na mamlaka, li hai na halitapita. Mstari wa 12. Kama unifuati vizuri ninamaliza. Kisha Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni lazima mzishike sabato zangu. Lazima. Musa anaambiwa na Mungu awaambie wana wa Israeli ni lazima. Hakuna kubembeleza. There is no any other option. You have to. Hii itakuwa ni ishara kati yangu na ninyi. Itakuwa ni ishara. Ishara ni namna gani Kikisii? Eke na kike manyereri kiane kati yane na nche na inu. Eke manyereri. Eke nakyo eke manyereri kiane na inu kwa ajili ya vizazi vijavyo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwafanyaye ninyi watakatifu. Hauwezi ukajifanya mtakatifu. Mungu ndiye atakufanya uwe mtakatifu. Mtaishika sabato ngeke usi igorito na hiyo lugha yetu ya Kiswahili ilikuwa 31 na nilikuwa nimefika mstari wa 14. Elio monene 31. Aseigo murende rituko rie sabato ekiagera nerituko richenu.
Mungu. Na tuliona kwamba maneno ambayo yanatoka kinywa cha Mwenyezi Mungu yako hai, yako na nguvu, yamebeba uhai wako, yamebeba mamlaka yote. Hapo ndio nataka ushikilie, maana alisema nuru iwe na nuru ikawa. Si hayo maneno yako na nguvu, yako na uwezo, yako na mamlaka. Kwani ni nini akitakuwa cha muhimu kwetu? Na neno la Mungu li hai na lina neno la Bwana linakata. Oh, neno la Bwana linachoma. Anotwe. Na hakika Bwana aliyazingatia haya sana, akasema onde mwenzi ase more onde mwenzi aise korisaria nigara itwe akwe. Nani anasema hayo maneno? Ni nani anaongea? Si ni mwenyewe mwenye siku. Onde mwenzi aise gokora emeremo ase rituko erio nigara atananu korwa ase egesaku ki'abanto b'Omonene. Haleluya, haleluya. Ai, sisemeni ameni ya nguvu. Sabato nigara atananu korwa ase barabu. Maneno yamekuwa magumu. Injili ya leo iko hivyo, na ni kali kweli, na inakata na inachoma. Hapo ndio tuko. Hata kwenda safari peke yake siku hii ya leo, hiyo ni shida baba. Ni kweli ama ni uongo? Wangapi waacha nguo kwa nyumba waliosha asubuhi jana? Mara biba alitwatika changa isiko twasibete goro liru bedi alenge njiomete. Njiomete. Ngot aki ngwana gore mechi. Njikayo chinga. Njiyo tote abanyo maene. Njikayo. Ngachoma na tebire. Igugwata na kukorwa sama soma manene. Are you ready? Uko tayari? Ingaromo. Na unajua nimeenda kwingine nimesikia. Niliona kule nyumbani mwezi mmoja mtoto wake alimwambia leo ndio niko na nafasi na nimeleta fundi wa kupasua mbao ya kujenga nyumba. Najua wamama ni hao wamama wako na nguvu. Tukiwa nao kwa nyumba mjihadhari sana wasee. Mjihadhari sana. Nasema sasa kama mtoto amesema si leo peke yake, si kazi ni ya leo tu peke yake. Lakini mzee alisema hapana, hii haiwezekani, maana leo ni Jumamosi. Akasema mama akapinga, mzee akaweka magoti chini. Hiyo ni iko hivyo vile ninaongea. Akamwambia Mungu, kama umeruhusu hii kazi ifanyike hapa, nimekuachia. Ile chain ilikatika, zilikatika mbili. Ikianza chua chua, mama akainua mikono akasema, mzee, nimeacha, nimekuachia kazi, nimekuachia hiyo kazi. Mzee akamwambia usibishane na Mungu. Oh, nigara nukuru saba ndo monene. Mumepewa siku sita. Si ni kweli? Mokore meremasa matuka atano na rimo kore rituko ria gatano na kabere esabate enchanu rituko ry'ogotiboka richanu aso monene onde mwenche ise gokore emeremo ase rituko erio goika itwakui. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe.
Wetu Bwana, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu. Abaebrania 12 leo. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Umefungua yenye 12. Kuna uwezekano kwamba umeenda kinyume na maneno ya Mungu, na Mungu amenena kwamba utatengwa na unafaa ufe. Sio lazima ufe kimwili. Kuna vile ambavyo tunavifanya siku ya leo vinatufanya tufe. Mbireo ogokora gose ogakorete ritukeri biragerokwe. Ayayayayaya, wewe ndio unajua ni kipi ambacho umekifanya. Biblia inasema ache hiyo, na hapo ndio nimemalizia. Neno la Mungu li hai na liko na nguvu na linakata sehemu zote. Tusimame. Hiyo inasema hivyo. Ujiangalie uone ni wapi umelegea, turekebishe, tuenende kwa njia za Mungu, maana neno la Mungu li hai na linakata kuwili. Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena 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 kama Baba wa mbinguni. Nakobakire Nyasaye nakoira obonene ekiagera kwagweneire. Iya mono ase eng'encho y'ebiro ebike twasangire ring'ana riao korwa ase egetabu kiao egechenu. Nene bwabanene ring'ana riao nigo twarorire ng'a nigo rire ne chinguru. Ang'ana akorwa omonwe oo tari goeta bosa. Gwakwanete ng'a oborabu bobe naende bokaba. Ogateba Nyasaye oito ng'a abanto bao bagosasima ase enchera y'ekeene. Onene bwabanene ring'ana eri narikwanire ase abanchu bao. Monguru bw'abanguru riaetire ase amatabo. Negenire ng'a kera oyomo orinyorire. Ee Baba wetu, hili neno wacha likatubadilishe, wacha likatulainishe, likaturekebishe, ndio tusije kufa kama vile ulisema. Wabariki wana wako Bwana, na wakumbushe mahali wameenda kinyume na mapenzi yako. Tuendelee hapo Bwana, enenda pamoja nasi hadi tamati, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina sana, mbarikiwe.